Tuzo yetu ya mchezaji kijana aliofanikiwa kushinda katika watu hao watatu atakuwa ni Mukrim Isa kutoka JKU.
Kanyaga kama fisi ana roho ya usnichi, akodisha kopishwa ni pepe. Kanyaga wazee wa shoko kudandia, kanyaga klabu Kongo kabia, kanyaga.
Mheshimiwa mgeni rasmi, huyo ni beki kitasa kutoka pale JKU ambaye amehakikisha msimu huu anafanya vizuri. Tunampa nafasi ya kuweza kusema machache baada ya kupokea tuzo hii.
Assalamu alaikum. Mi sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwa hichi alichonipatia, maana sio kidogo na ni katika ndoto zangu. Sina jingine la kusema, labda asante sana.
Makofi, makofi hayatoshi kabisa yote kwenye stage. Mwakilishi wa Butterfly E-Bike anatutajia mshindi wa timu bora ya msimu 2022 2023. Nihitaji mie, nimeiona, nihitaji mie, nihitaji mie.
Hii tuzo imekwenda kwa timu ya Mlandege Football Club.
Makofi mengi kwa timu ya Mlandege. Mwakilishi wa timu ya Mlandege tafadhali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, huyu ni mwakilishi wa timu ya Mlandege, lakini pia ni mwakilishi wa kwa hiyo naomba umstahimilie tu, anakuja kupokea tuzo ya klabu bora kwa msimu 22 2023. Picha ambazo zinapigwa hivi sasa ni picha za kumbukumbu kwa ajili ya kuweka zile kumbukumbu sawa kwa mwakilishi wa timu ya Mlandege ambayo imemaliza nafasi ya tatu kwenye kuu soka ya Zanzibar PBZ Premier League.
Nirejee tena tu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uzima na kuwepo hapa tukiendelea na shughuli yetu hii, lakini pia nirejee tena kwa kuwashukuru waandaaji wa shughuli hii. Kwa kweli wanachokifanya ama walichoanza kukifanya ni kitu kikubwa sana. Lakini la mwisho tushukuru kama klabu ya Mlandege kwa tuzo hii, na niseme kwamba tutapambana mwakani ili tuweze kupata zaidi ya hii. KM jiandae mwakani. Asante sana. Tuzo hii ya heshima imekwenda kwa timu hii ya Stone Town Basketball.
Makofi kwa mwakilishi wa timu ya Stone Town.
Mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Ikiwa kama wa Stone Town, nashukuru kamati iliyoandaa hafla hii.
Vizuri kwa msimu wa 2022 2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, hatulazi damu kama nilivyokuambia, ni mwendo wa kutoa tuzo tu mpaka kieleweke. Tuzo inayofuata hivi sasa ni tuzo ya kocha bora ambayo itakuja kutolewa na mwakilishi wa Zanzibar School of Health. Tunamwomba mwakilishi wa mdhamini wetu mkuu huyu wa Farafa Heroes Award, mwakilishi wa Zanzibar School of Health aje atupe jina la kocha bora kwa msimu 2022 2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna yale majina ambayo yalikuwa yanashindaniwa kwa upande wa kocha bora wa
Kwa Mohamed Abdallah Paris.
Makofi, makofi tafadhali, makofi kwa kocha Bares. Tuzo inakuja kuchukuliwa kwa niaba ya kocha Bares na anakuja kocha wa JKU, kocha Sheha anamwakilisha kocha Bares, kocha wa timu ya JKU kocha Sheha Hamis anamwakilisha kocha Bares kwa ajili alipotoa tuzo hiyo ya kocha bora wa msimu.
Mwinyi KMKM Faki Mwalimu wa Chipukizi.
Rais atutajie jina la mchezaji bora mwanamume.
Best man player ni Abdul Nasir Asa, Mlandege Football Club.
Assalamu alaikum. Kwanza sina budi la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia hii tuzo kwa jitihada za wenzangu ambao tumepambana kwa pamoja, lakini Mwenyezi Mungu ndo mpangaji kwa hili jambo ambalo amenipatia. Nashukuru sana, asanteni sana waandalizi wa hii shughuli, asanteni sana, shukrani.
Wa wadau wa soka Zanzibar na wale magolikipa waliokuwa wanawania tuzo hii kama ifuatavyo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tuzo hii inawaniwa na Rashid Muslim, KZ, Yusuf Mohamed, Geita Gold, Yakub Suleiman, JKU, Ishaq Hakim, Ruvu Shooting, Ali Chipkizi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wadau wa soka ni wengi kweli kweli, kwa hiyo wamekuja watatu, sijui jina tutaja nani na kukabidhi atakabidhi nani.
Asalamu alaikum. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais wa mpira, napenda kuitaja tuzo hii Yakub Suleiman JKU.
Kipa bora umeenda kwa Yakub, na hivyo ndivyo anakabidhiwa. Makofi tafadhali, makofi ni mengi kweli kweli, kuonyesha uhodari ya JKU kufanikiwa kuhakikisha kwamba magoli wingi. Hapa fursa ya kuongea machache.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kuwashukuru wale wote ambao walioweza kunichagua katika kuchukua tunzo hii.